Siku ya jana wadau na wapenda soka wote macho walikuwa katika jiji la Paris katika taifa la Ufaransa, ambapo katika taifa hilo kulikuwa kunafanyika na utoaji wa tuzo la Ballon d'Or. Tuzo hizo ni tuzo kubwa, yani mtu ukifikia hatua unachukua tuzo ya Ballon d'Or jua umefanya mambo makubwa kweli kweli. Na kwenye 10 bora waliingia wachezaji wafuatao: alikuwa Ousmane Dembele, Lamine Yamal, Vitinha, Mohamed Salah, Rafinha, Hakimi, Mbappe na wachezaji wengine ambao waliingia kwenye top 10. Sasa vitu gani ambavyo vilikuwa vinaangaliwa zaidi kwenye utoaji wa tuzo hizo? Kitu kikubwa walikuwa wanaangalia vitu vitatu ili uweze kuchukua tuzo ya Ballon d'Or. Kitu cha kwanza ni individual performance, yani performance ya mtu binafsi. Wewe kama mchezaji uliweza kucheza vipi katika msimu husika, uliweza kuwa na mafanikio gani ya kwako mwenyewe binafsi? Hiko ndio kitu ambacho kilikuwa kinaangalia cha kwanza. Lakini cha pili, team performance and achievement, yani mafanikio ya timu. Timu yako ambayo inashiriki ligi husika ilikuwa na mafanikio gani? Hiko ndio kitu kingine ambacho walikuwa wanakiangalia. Lakini kingine walikuwa wanaangalia class and fair play, yani ule uungwana katika mchezo wa soka ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo mwisho wa siku hivyo ndio vitu vitatu ambavyo vilikuwa vinaangaliwa. Watu wengi walikuwa wanazungumza kwamba Lamine Yamal anaweza kuchukua tuzo hii, lakini mwisho wa siku mwamba Ousmane Dembele ameweza kuchukua tuzo ya Ballon d'Or kwa mwaka 2025. Kwangu mimi alistahili kuchukua tuzo ya Ballon d'Or. Ukiangalia kwa hivi vitu vitatu vikubwa ambavyo wanaviangalia Ballon d'Or ili mtu aweze kukabidhiwa tuzo yake, Ousmane Dembele ameweza kukidhi. Ukiangalia individual performance msimu uliopita alikuwa na performance mzuri kweli kweli, lakini ukiangalia team performance and achievement, timu ya PSG ni moja kati ya timu ambayo imekuwa bora sana katika msimu uliopita. Imechukua ligi ya Ufaransa, imechukua ligi ya mabingwa barani Ulaya, na nazungumzia UEFA, lakini pia imecheza fainali. Kutoka hapo tuzo zingine ziliweza kutolewa na kinda wa klabu ya Barcelona Lamine Yamal alifanikiwa kuchukua tuzo ya mchezaji bora chipkizi, lakini kocha mkuu wa Paris Saint-Germain Luis Enrique amechukua tuzo ya kocha bora wa mwaka. Kocha huyo amefanya makubwa sana. Ukiangalia timu kama PSG ulikuwa na msimu bora sana. Hayo yote imesababishwa na huyu kocha, japokuwa kikosi kipana alichokuwa nacho, wachezaji wazuri aliokuwa nao, lakini huwezi amini kuchukua ligi ya Ufaransa, kuchukua UEFA, lakini pia kucheza fainali katika mashindano makubwa kama ya kombe la dunia kwa ngazi ya vilabu ni hatua kubwa kweli kweli. Angalia mikiki mikiki ambayo timu ya PSG imekutana nayo kuanzia kwenye ligi ya Ufaransa, lakini ameweza kumaintain kwenye UEFA, lakini akaingia kwenye kombe la dunia ngazi ya vilabu, timu moto ni ule ule mpaka inafika fainali na kupoteza dhidi ya Chelsea. Kwa hiyo kwangu mimi kocha alistahili kuchukua tuzo hii ya kocha bora wa mwaka. Lakini pia aliyekuwa golikipa wa PSG Donnarumma, ambaye kwa sasa yupo katika klabu ya Manchester City, huyu alifanikiwa kuchukua tuzo ya golikipa bora wa mwaka. Huyu pia ni golikipa wa PSG, hauwezi kuzungumza sana kwa sababu umeyazungumza huko nyuma mambo mengi kuhusiana na PSG. Kwa hiyo moja kwa moja alistahili hii tuzo. Lakini pia mshambuliaji wa Arsenal Victor, ambaye kwa msimu uliopita alikuwa anacheza katika klabu ya Sporting, huyu amechukua mfungaji bora wa mwaka. Hakika katika msimu uliopita ulikuwa ni msimu bora kwa upande wake Victor, kwa sababu katika mechi 52 ambazo alicheza akiwa na timu ya Sporting alifanikiwa kufunga mabao 54. Yaani hata ukigawanya kwa asilimia, yani amevuka ile idadi. Haiwezekani ucheze michezo 52 afu ufanikiwe kufunga mabao 54. Yani kwa ratio ya haraka haraka unaweza kusema kwamba kila mchezo alikuwa anafunga, kila mchezo alikuwa anafunga. Kwa hiyo huwezi kuwa na maneno mengi ukadauti juu ya hiki kitu ambacho ameweza kupatiwa. Lakini pia klabu ya Arsenal kwa upande wa wanawake imeweza kuchukua klabu bora ya mwaka. Lakini pengine ambapo watu walikuwa wanasubiria sana na ilikuwa haina mjadala kwa sababu tunajua performance iliyokuwa naye katika hiyo timu mpaka hivi sasa. Hapa zimetoka, yani mwataja wachezaji, yani wachezaji wawili pamoja na kocha ameweza, yani kocha PSG, golikipa wa PSG na mchezaji ambaye amechukua Ballon d'Or ni mchezaji wa PSG. Unaweza kuona kwamba timu ya PSG ilikuwa timu bora kweli kweli, na moja kwa moja wanayehusika wakaweza kutoa tuzo kwa timu hiyo kuwa timu bora ya mwaka. Na hakika Mafanikio waliokuwa nayo hauwezi kupinga, kwa sababu kuchukua ligi ya Ufaransa, kuchukua ligi ya mabingwa UEFA, kucheza fainali katika mashindano ya kombe la dunia kwa upande wa vilabu ni hatua kubwa kweli kweli. Kwa hiyo mtu akija akizungumza kwamba labda PSG ya kustahili, no, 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 PSG walistahili kuchukua klabu bora ya mwaka katika tuzo hizi za Ballon d'Or. Lakini pia kiungo wa Barcelona Aitana Bonmati huyu ameweza kuchukua tuzo ya Ballon d'Or kwa upande wa wanawake, na nikwambie tu kwamba mchezaji huyu ameweza kuchukua tuzo ya Ballon d'Or kwa upande wa wanawake. Hii ni mara tatu mfululizo, yani mara zote anachukua, anachukua, anachukua tena. Kwa hiyo tusubiri katika msimu ujao nani anaweza kuchukua tuzo hii kwa upande wa wanawake. Hakika ulikuwa usiku mzuri sana, watu wengi wamefurahia, japokuwa sehemu yoyote panapohusisha hisia za mtu huwezi kupindisha pindisha, kwa sababu kila mtu ana hisia zake na mchezaji wake, kila mtu ana mapendekezo yake, kila mtu anaweza kuzungumza vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo huwezi kupinga mtu anazungumza nini, lakini kikubwa tuzo zimetolewa kwa usawa na mimi nimependa. Kwangu mimi Ousmane Dembele kuchukua hii tuzo alistahili, japokuwa wengine wanasema oh, sijui akina Lamine Yamal wali, lakini kikubwa inabidi tu wakubaliane na matokeo. Lamine huyu Ousmane Dembele kuchukua hii tuzo kwake ni respect, na ukiangalia namna ambavyo anazungumza Ousmane Dembele anasema kucheza na Lionel Messi kimeweza kumshawishi yeye kuwa bora hivi ambavyo tunamuona hivi sasa. Nikwambie tu unaweza kutudondoshea komenti yetu hapo chini juu ya usiku wa tuzo la Ballon d'Or. Kila mtu anaweza kutoa maoni yake juu ya kile kitu ambacho kimeweza kutolewa. Jina langu ni Maunga Junior na hii ni Dost Media. Kazi yangu ni moja tu, kuhakikisha na kukusanyia zile habari mbalimbali za kimichezo na kukuletea hapo hapo ulipo. Mshindi ni Ousmane Dembele. Bye bye, tukutane katika wakati mwingine.
Ndugu wa Tanzania, kama kawaida naitwe Bambo Bambo lile pundi ngomi kwa mfubadi bosi luzilo semagula zinkonge na zinkonge ni zibu zichwalo au ni utitino salendo. Chondi chondi popote ulipo Mtanzania, usisahau kusubscribe Dost Media. Dost Media. Subscribe kama foda.